Huyu ni nabii ambaye ametoka nchi za nje, ameletwa na Clear Malisa ambaye anafahamika kama nabii. Na hawa pia tumeambiwa ni manabii wakubwa, wamekuja kwa lengo la kusambaza injili nchini Tanzania. Lakini ujio wao umeleta maswali mengi sana kwa waumini wa Tanzania, maana tumezoea watumishi wetu ambao wanavaa suti na pia wapo kitofauti kidogo, lakini hawa waliokuja sasa tunashangaa, wamechora tatuu kama kina Diamond, pia wametoboa masikio, wana heleni, wanavaa vipensi vifupi kama hivyo. Sasa tunashangaa ni design hipi sasa inayoletwa ya kutangaza injili ya Mungu. Je, tunakuja kutangaza injili ya Mungu au tunakuja kutangaza wengine wanasema wamekuja kutangaza ushoga. Yaani kila mmoja anaongea lile analolijua yeye mitandaoni. Lakini sasa tujiulize, je, ni Mungu yupi anayetangazwa hapa? Yamkini tusiwakosoe, yamkini kuna Mungu wao ambaye wanamtangaza. Alafu kuna kingine hapa. Hapa tunaona hii inaitwa ibada kubwa ya ndala za upako. Haya mambo hata Yesu Kristo hajawahi yafanya, lakini sasa hivi yanafanyika. Wengine wana ibada kubwa ya kukanyaga vitu mbalimbali, wengine ibada ya mawe. Lakini kuna jambo tena jingine hapa. Hapa tunaona waumini wakiwa wanachapwa viboko, wakiambiwa ndiyo baraka. Jamani, tunakoelekea huko ni sehemu za hatari pia, tuwe makini.